J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kama kawaida yetu tumekuwa tukisogezea tetesi mbalimbali, lakini pia tukipiga stori na wadau wa soka na wachambuzi kutoka media mbalimbali, uone kile ambacho wao wanacho kama maoni, lakini pia kukuletea ambayo uyafahamu kuhusu vilabu vya hapa nyumbani. Na tunafahamu tangu Juni 15, 2024 dirisha la usajili kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara vimeanza kufanya usajili kwa ajili ya wachezaji ambao watakuja kuhudumu ndani ya vilabu hivyo na wachezaji wataowaacha na wachezaji ambao wataongeza mikataba ndani ya vilabu hivyo, hususan vilabu vinavyoenda kucheza michezo ya kimataifa. Tukiangalia kwa upande wa Young Africans, Simba Sports Club upande wa shirikisho, Young Africans upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Coastal Union pamoja na Azam FC matajiri wa Chamazi. Leo bwana, niko na kakaangu Kione Hamis Mahuruku kutokea Kiss FM ya Dar es Salaam, na hapa tupo J&R Mtita Unisex Saloon. Tutaongea vingi sana kuhusu kile ambacho kinachotrendi siku ya leo, baada ya Chama bwana kumwaga saini pale Young Africans. Kwa muda mrefu sana ilikuwa tetesi zikiongelewa kwa misimu ambayo imepita kwamba Chama ni mwananchi, lakini mwisho wa siku anacheza Simba Sports Club. Hatimaye sasa wananchi wamemdaka Chama, mwamba wa Lusaka. Bwana Kione, shwari kabisa.
Bwana safi, sijui wewe ndugu yangu.
Sisi tuko vizuri kabisa, tumekutafuta leo baada ya jambo kubwa sana kulisikia la Chama. Kwanza kuna taarifa ambazo jana zilitoka za tanzia. Manji amefariki dunia, ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu lakini pia alikuwa ni mdhamini. Hii unaiongelea vipi na unamkumbuka vipi ndani ya Dar es Salaam Young Africans?
Manji kiukweli kabisa, Yusuf Mahbub Manji atakuwa ameacha pengo kubwa sana kwa wadau wa soka, sio Yanga tu bali Tanzania nzima, kwa sababu mimi ni muumini sana wa kuwazungumzia mazuri matajiri ambao wanaingiza pesa zao katika hivi vilabu. Unapozungumzia matajiri kuweka pesa zao kwenye hivi vilabu, huwezi kuacha kumtaja Yusuf Manji. Na mimi kwa vyovyote ile huwa lazima niwe upande wa tajiri, haijalishi ataingia kwa njia za panya ama kwa njia halali, lakini kikubwa watu wakae chini waangalie namna ya kuutoa mpira kuupeleka sehemu nyingine. Sasa unapozungumzia matajiri, basi huyu Manji ni tajiri ambaye tunasema alikuwa pesa imekaa mfuko wa shati, yaani kwamba linapotokea tatizo yeye yupo, ni haraka sana timu inakuwa solved kwa masuala mbalimbali ya masuala ya utatuzi ya kifedha. Sasa Manji pengo lake unaweza ukasema labda Yanga tu ndo ameathirika kwa sababu alipita Yanga, lakini kwa sasa hivi na dunia inavyoenda, inavyohitaji zaidi wenye fedha, tutaendelea kumkumbuka kwa yale ambayo ameyafanya kwa upande wa Yanga. Lakini unapozungumzia tajiri kuisaidia timu, Manji alishawahi kutoa pesa yake kulipa viingilio vya timu. Yanga walicheza na TP Englebert Mazembe, yeye alitoa, alilipia kiingilio. Kuna nyakati fulani mechi pia ilihamishwa kwenda CCM Kirumba, Manji alilipia. Watu wanasema watu wameingia bure, lakini Manji ilitoka pesa yake mfukoni. Kwa hiyo pengo lake kwenye kabumbu Tanzania litabaki kuwa kubwa, na kikubwa tumuombee tu. Unajua linapotokea swala hili, hii ni njia yetu sote, kila mmoja njia hii atapita. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Yusuf Manji, na sisi tuendelee kulisongesha gurudumu hili la mchezo wa soka.
Bwana, wadau wangu wa J&R Mtita TV wataka kusikia vile vitu ambavyo wao wanawapa pale Kiss FM na wataka kusikia maoni yako kuhusu usajili wa mwamba wa Lusaka. Hivi sasa bwana watamsikia akiwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, akiwa anacheza na Pacome, akiwa anacheza na Stephane Aziz Ki, Jonas Mkude ambaye alikuwepo naye misimu kadhaa nyuma iliyopita hapo Simba Sports Club. Kwanza usajili unaozungumziaje kwa upande wako?
Ni usajili mzuri. Ni usajili mzuri. Mimi nikiwa kocha, kama ndio kocha wa timu yoyote Tanzania, siwezi kumwacha Chama. Siwezi kusema kwamba timu yangu haimtaki Chama. Hakuna timu Tanzania ambaye haimtaki Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hilo mimi nimekuwa nikilizungumza, na unajua Babu Ali, mimi ni mtu ambaye nimepita media nyingi, experience yangu, exposure yangu katika mchezo wa kabumbu Tanzania Unajua Babu Ali tunachokifanya kwenye hii taaluma yetu. Sasa kuna vijana siku hizi wameibuka, kila mtu anataka kutoka na engo yake, lakini tukija kwenye uhalisia, Chama ni mchezaji namba 1 kwangu mimi Tanzania. Hakuna timu ambaye hawezi kukosa namba. Yaani unapozungumzia Clatous Chota Chama kwa Tanzania, nitafutie timu yoyote ambaye Chama haingii. Hakuna jibu lake kwangu mimi. Hakuna ambapo Chama hawezi kucheza. Na usajili huu kwa Yanga watakuwa ndio wanufaika wakubwa kuliko yale yanayozungumzwa mtaani, Babu Ali. Kwa sababu unapokuwa na wachezaji hao uliowataja, kina Pacome Zouzoua, unamtaja Aziz Ki, unamtaja Mudathiri Yahya, unataja kina Khalid Aucho, lakini bado tena unaenda kuongeza ingizo la Clatous Chota Chama. Hii itakuwa habari kubwa sana sana sana. Tunaamini, na mimi huwa mara nyingi huwa nazungumza ukweli, na ninapozungumza ukweli sitakagi kupindisha. Kwa bahati nzuri mimi marehemu babangu alikuwa Yanga, marehemu mamangu alikuwa Simba. Kwa hiyo hizi timu za Simba na Yanga zinanigusa moja kwa moja, na anapotokea mchezaji anafanya vizuri upande huu, anakwenda upande huu, tunatarajia kuona makubwa. Lakini nikwambie historically Simba hainufaiki sana na wachezaji wanaotoka Yanga. Lakini Yanga inanufaika sana na wachezaji wanaotoka Simba. Sasa unapomzungumzia Chama, Babu Ali, unazungumzia mchezaji ambaye kwa miaka 10 hii kwa sajili za mchezaji wa kigeni ndio usajili bora ambao umedumu zaidi kuwa na kiwango kile kile. Chama huyu pamoja na yanayozungumzwa kwamba anaenda nyakati zake za mwisho, umri wa miaka 31, 32, lakini mchezo wa mpira hauangalii zaidi umri. Mchezo wa mpira unaangalia zaidi matokeo, na mchezo wa mpira umegawanyika katika terms mbili, kuna short term plan lakini kuna long term plan. Yanga wamemchukua Chama kwa maana ya short term plan. Sasa unapozungumzia short term plan kwa upande wa Yanga, wao watakuwa wanufaika wakubwa. Yaani mchezaji kama Chama ambaye Simba miaka yote hii wamejivunia kwenda robo finali, ambao kwangu mimi sioni Simba wamefanya kikubwa sana, kwa sababu kila mwaka Simba wanasifiwa kwamba wamefika robo finali mara 4. Yes, tunaweza tukawasifia kwa kufika robo finali, lakini sio jambo la kujivunia sana. Sio kama unanielewa Babu Ali. Wewe umefika robo finali mara 4. Yanga kafika hii msimu mmoja kaenda finali. Sio kama unanielewa. Kaenda finali ya kombe la shirikisho, kaenda robo finali ya kombe la klabu bingwa. Sasa hivi vitu vyote kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu mtu yuko Simba au yuko Yanga, atasema sisi tulifanya makubwa. Lakini nikuhakikishie Babu Ali, Simba katika hiyo miaka 4 wakiwa na Chama hakuna jambo jipya. Sisi Tanzania ndo tunajisifia kwamba timu imefika robo finali. Yes, tunajipongeza. Lakini kuna timu priority yao ni kufika finali kila msimu. Sisi tunajisifia kufika robo finali miaka 4, au Yanga hiyo wameenda robo finali. Lakini tukirejea kwenye ingizo la Chama kwa upande wa Yanga, kama walikwenda bila ya Chama na kikosi chao kilivyo, wamefika robo finali kwa msimu huu wa 2023-24 Champions League. Sasa tutarajie mengi. Yes, timu inaweza ikawa na malengo. Malengo ya Yanga kwa msimu huu, wao wenyewe wanajitanabaisha kwamba kufika hatua ya robo finali, kwa sababu hii iliyopita ilikuwa hatua malengo yao kufika hatua ya makundi. Sasa mimi nikwambie ukweli, ongezeko la Chama pale na aina ya wachezaji kama haya yanayozungumzwa, wale wachezaji kweli watasalia, si ndio? Watasalia kweli, Pacome, Aziz Ki, kina Mudathiri hao tunasema wazawa. Ongezeko la Chama, ninachokiamini kwa msimu huu Yanga wataenda kufanya vizuri zaidi zaidi zaidi, haswa Chama yule mwenye akili nyingi ya mchezo wa mpira, Chama yule anayetuaminisha kwamba mchezo wa mpira mchezo mwepesi, kwa sababu mchezo wa mpira kuna wachezaji ukimwona anatumia nguvu nyingi, lakini Chama hatumii nguvu nyingi na njia alizopita, na hakuna Mtanzania ambaye hamuelewi Chama. Hata hao watu wa Yanga ambao ya Chama alikuwa upande wa Simba, ukienda uwanjani wanamsifia Chama kwa ubora wake, na ndio maana yale aliyokuwa yakizungumzwa na mashabiki zaidi kwamba kila msimu Chama atasajiliwa, atasajiliwa, hatimaye sasa Chama amesajiliwa. Sasa kusajiliwa kwa Chama kwenda kwa kikosi ambacho bora zaidi, kikosi ambacho kimechukua ubingwa na anaenda kuongezwa Chama, nikwambie kwa msimu huu watu maji wataitamma.
Bwana Kione, kuna watu wanasema kwamba ni usajili wa kukomoa, lakini ulikuwa sio malengo kwa Young Africans.
Huyo mtu anayekwambia hivyo, na mimi Babu Ali nikwambie kitu kimoja. Kuna ile dhana wanasema kila mtu ana maoni yake, eti uheshimu maoni ya mtu. Mimi siwezi kuheshimu maoni ya mtu ambaye ya uovyo. Maoni ovyo siwezi kuyaheshimu hata kama ukiyazungumza.
Sio kama umeelewa? Maoni ovyo, wewe umetoa maoni mabovu. Mimi naheshimu vipi? Eti mtu utaambiwa bwana huyo maoni yake, kwangu mimi niko straight Babu Ali. Ukitoa maoni ya ovyo na mimi nakujibu ovyo, kwa sababu maoni ya ovyo na mimi nitatoa maoni ya ovyo. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba usajili wa Chama eti wamekomolewa upande wa pili. Sio kweli. Chama ni mchezaji bora. Chama katika miaka hii 10 hapa Tanzania ndio mchezaji bora aliyezungumzwa zaidi kuliko mchezaji yoyote wao. Na ni kawaida kwa hizi pande mbili, mchezaji anapotoka huku atamsema vibaya. Unakumbuka Haruna Kizimana Fadhili Niyonzima alitoka Yanga hadi jezi ilichomwa jezi yake, lakini si wewe Haruna alirejea Yanga, si umeelewa? Hizi swala la kuniambia kwamba ni swala la kukomoana, kwangu mimi no, big no. Unapomzungumzia Chama kwenda Yanga, wamekomoa nini? Miaka yote walimtaka walikuwa wamemkosa, lakini mwaka huu wamefanikiwa kumpata. Na nikwambie, issue sio kukomoa, issue ni timing. Kuna uzuri leo umenioji siku nzuri sana, siku ya reggae duniani. Unajua leo ni siku ya reggae duniani, kidunia. Yaani ni siku mahususi kabisa, Julai mosi ni siku ya reggae duniani. Huwa mara nyingi huwa tunanyoosha. Kuna usemi mmoja wanasema time the time before the time timing you. Yanga walikuwa wana off time, wanakosea muda wa kumsajili Chama, lakini huu wasaa wa sasa hivi ndio timing yao imekubali, wamemchukua. Sioni swala la kukomoa, naona swala la wakati. Nyakati zinapochelewa huwezi jua mbele, lakini nyakati nayo ukiziwahi huwezi jua kilichosababisha nyakati ziwahi. Kwa hiyo kipindi kama hiki sizungumzii kwamba Chama Yanga wamekomoa upande wa pili ama watakuwa wamelamba garasa, sio kweli. Mimi nachokiona kwa kipindi hiki ni wakati sahihi wa Chama kwenda upande mwingine kutafuta changamoto nyingine. Na kama unakumbuka kuna wakati Robertinho wakati anakuja hakuwa anamhitaji sana Chama. Hata kuna mechi moja alitolewa kama dakika 38 akaingia Pape Sakho akafunga goli, kama unakumbuka. Sasa yale yote wakati ule angalia watu walivyokuwa na pressurize kocha kwamba Chama lazima aanze, Chama lazima aanze, yamezungumzwa mengi. Sasa yes, tunakubali kila mtu anaweza akatoa hayo maoni yake, lakini kuna wakati mimi sio muumini wa kukubali kila maoni. Na mimi mara nyingi sikubali kwamba eti ninachokisema mimi Babu Ali lazima ukikubali. Yaani kila mtu atakuwa na kile chake, lakini kwenye ukweli, baki kwenye ukweli, stiki kwenye reality, baki kwenye uhalisia. Kama mimi nimezingua, niambie pale huyo jamaa kazingua, lakini kwenye uhalisia hakuna kocha, hakuna timu Tanzania ambaye haimuhitaji Clatous Chota Chama.
Sasa hivi sasa amekuwa kichefuchefu zaidi kwa Simba Sports Club. Tumeona huko wanazungumza kwamba moja kati ya project yao ya kusafisha virusi ndani ya klabu kwamba Chama alikuwa ni kirusi namba 1. Ni kweli unakubaliana na hiyo?
Mimi siwezi kukubaliana na maneno hayo, bado tutabaki kwenye maneno ya kishabiki zaidi. Unapozungumzia kirusi, katika hiyo miaka 4 yote mnaenda robo finali, anawapeleka Chama, anafunga magoli ya kideo, anawafanya watu waishi kwa wanenepe. Watu walikuwa wamekonda kama mimi Kione, lakini mtu burudani anayoitoa Chama anakufanya unenepe, uishi vizuri mjini. Alafu niambie kwamba leo Chama anakuwa kirusi. Kwangu mimi sikubaliane nao. Ni namna tu ya hizi timu zetu Simba na Yanga, mchezaji anapotoka upande huu kwenda upande mwingine, watu wanayapokea namna ya kuyazungumza tu kwamba utamsema vibaya, lakini haya ndio yale Babu Ali tunayazungumza. Mchezaji ama shabiki, linapotokea jambo kama hili, unaenda chooni, unajifungia, unacheka, lakini ukitoka huku kwa wenzio wanasema, kuna usemi unasema utanichukia hadharani, utanipenda mafichoni. Sasa hayo ni maneno ya mashabiki ambao walikuwa wanampenda Chama hadharani kwa kila anachokifanya, lakini labda yuko Yanga, Chama anafunga goli, anawafunga labda Platinum, ama anawafunga labda juzi hapo alicheza na Horoya goli 7 zile. Huyo huyo shabiki wa Yanga anampenda Chama, ila kwa kuwa yuko upande wa pili, kufurahia hadharani hatofurahia, ataenda chooni, atashangilia, lakini akitoka atajifanya yeye anajikaza kisabuni, atasema bwana Chama mchezaji gani? Lakini kiuhalisia Chama atasalia kuwa mchezaji bora sana kwa wachezaji wa kigeni waliokuja hapa Tanzania. Kwa hiyo umuhimu wake Chama, wanasema kuna msemo mmoja sio mzuri sana, wanasema ukitaka kuona umuhimu wa makalio kalia kichwa. Sasa si kaondoka sasa hivi Chama, si wamemwona kirusi hao wanaosema wamemwona Chama kirusi. Sasa hiko kirusi, subiri teams in the pre-season Zirejee, timu ziende na uzuri. Sasa hizo hizo timu hawa wanaosema wanamuita kirusi, hizi hizi timu kwa mfumo ule ule wa kombe la ngao la jamii zitakuwa timu nne, si ndio? Zitaenda somewhere, bado haijatamkwa eneo ambalo wataenda kucheza ngao ya jamii. Alafu niambie kitakachokwenda kutokea pale, alafu ndo atasema Chama alikuwa kirusi au hajakuwa kirusi. Ila mimi ninachokipenda kwa wachezaji wengi wa kigeni Tanzania, akiwemo Chama, ni wachezaji professional. Yaani akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ataenda kufanya kazi. Chama alifeli tu kwenda Berkane kule, lakini hakufeli hivyo, ila nadhani mazingira kidogo hayakuwa rafiki kwake, akarejea Simba. Alichokifanya Chama amefanikiwa kuliko Luis Jose Miquissone. Jose Miquissone si wamemwacha Chama, yani mkataba wa Chama uliisha. Sio kama Simba hawakumhitaji. Mkataba wa Chama uliisha, walikuwa na mazungumzo naye. Ingekuwa kirusi, si wangeamua kumwaga mapema kama walivyomfanya John Raphael Bocco? Lakini kwa nini walienda hadi mwisho wa siku wafanye naye mazungumzo? Maana yake ni mchezaji mzuri, aliwasaidia katika kipindi chote hiki ambacho Simba imeshine kama wao wanavyosema wale imeshine. Kwa hiyo huwezi kuniambia Chama kirusi kwa sababu tu Chama amehama kutoka Simba kwenda Yanga. Chama bado atasalia kuwa mchezaji bora kuwahi kutokea katika nchi hii.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.